Ikiwa leo ni Novemba 19 mwaka 2024, karibu nikupitishe katika magazeti asubuhi hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika tutawakumbuka, hatari ujenzi ubomoaji majengo Kariakoo, timu ya watu 19 kukagua magorofa, CCM yajibu mapigo ya ACT, Mbeto ashangaa, Mbowe kuzima mnyukano Chadema. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini anayekumbatia watoto njiti Amana akabidhiwa mjengo, imeandika hivi gazeti la Mwananchi. Lakini gazeti la Nipashe limeandika hali tete wapigaji michango maafa, TANESCO yataja sababu umeme kukatika mara kwa mara, Slaa ahidi ushirikiano na vyombo vya habari, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Taifa Stars kufa kupona leo, ukurasa wa 24. Wauzaji maji da walalama bidhaa yao kuadimika, wawasilisha hoja mahakamani kesi kigogo wa Jatu ifutwe kisheria. AU yatoa bilioni 6.9 upatikanaji nishati safi ya kupikia Tanzania. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika maagizo mazito Kariakoo, aliyechangisha michango kikangoni, watu wazimia wakiaga miili, Majaliwa agiza mmiliki akamatwe, aunda tume kuchunguza magorofa ya biashara, vifo vyafikia 16, sauti bado za sikika shimoni, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Slaa wapa neno wanahabari uchaguzi serikali za mitaa, ukurasa wa 7, habari kwa undani zaidi. Samia ateta na maraisi mkutano G20, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi kumwakilisha Dr. Samia mkutano wa SADC, aungana na wananchi kumzika Biubwa Saidi wa ZBC. Miili ya waliofariki ajali ya Kariakoo ya agwa, takwimu sahihi chanzo cha mipango bora ya maendeleo, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Rwanda yatangaza kumalizika kwa Marburg, ukurasa wa 16, habari kwa undani zaidi. UVCCM yahimiza vijana kujiandikisha daftari la wapiga kura. Tabia taja mikakati kuimarisha taasisi za Wizara ya Habari. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika simanzi tupu miili ikiagwa, Dr. Mwinyi kumwakilisha Rais Samia mkutano SADC, fukuto kali Chadema, ukurasa wa 5. Habari hii utaipata kwa undani zaidi. Gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika hatutaacha hadi tumwokoe mtu wa mwisho, Majaliwa asisitiza mmiliki wa jengo atafutwe na polisi, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Kigoma, Katavi, Lindi na Mtwara kuna idadi ndogo ya wanaoomba ajira. Zanzibar kunufaika na maboresho ya umeme da, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Serukamba aungana na REA ugawaji mitungi ya gesi 9800 Iringa. Morocco kuandika historia ya kuipeleka Stars AFCON 2025 leo, imeandika hivi pia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti la Wamachinga limeandika Rais Samia apongezwa kwa makubwa Ngorongoro, ni kwa kurejesha huduma muhimu za kijamii katika tarafa hiyo. Watetezi haki za binadamu wasema hatua hii inalinda taswira ya nchi katika eneo la haki za binadamu na utawala bora, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Majaliwa ataka viongozi wa serikali kushiriki mazishi waathirika Kariakoo. Habari zaidi ukurasa wa 4. Kasi ya maendeleo Dar es Salaam inachangia ongezeko mahitaji ya umeme. NMB yatoa vifaa vya milioni 556.7 Mtwara, Morogoro, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndilo ambalo linafikisha tamati katika Uhondo magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba.